Yes, bana, ilikuwa ni press kati ya mtumishi wa Mungu Annoint Amani na waandishi wa habari. Nikaona si mbaya kama tukazungumza naye pembeni mawili matatu yale ambayo huyafahamu. Bana, mbele yetu kuna tukio kubwa sana ambalo anakwenda kulifanya mtumishi wa Mungu Annoint Amani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Uko vizuri?
Niko vizuri sana. Poa poa, good.
Okay, kwa uchache tuwapitishe kitu ambacho ama jambo ambalo liko mbele yetu.
Mbele yetu kuna mambo matatu. Kwanza tuna tamasha. Tamasha ambayo ndo limetukutanisha leo. Tuna tamasha kubwa sana la miaka 10 ya Injili kwa nyimbo. Miaka 10 ya mziki, tumie lugha fupi ya ndugu zetu. Namshukuru Mungu, sio rahisi kuanzia 2014 Bwana Yesu aliponitokea na kunipa wito na kunipa kazi kwenye mziki mpaka leo 2024 ni miaka 10 sasa. Kwa hiyo nikasema nitafanyaje tamasha langu, lazima nifanye kwa utofauti kidogo. Kwa hiyo nikaona tuandae tamasha ambalo ni VIP tamasha. Tumechukua hoteli Kigamboni, mahali fulani ambapo hatutaki kutaja kwanza. Ukishachukua kadi na nini utajua kila kitu. So ni hoteli ambayo ina kwanza kuna iko pembezoni mwa bahari, kuna swimming, kuna mambo ya gym, kuna michezo mingi sana, lakini pia watu watakula chakula, unabebwa na gari kutoka Kigamboni mpaka hapo kwenye hoteli, unarudishwa jioni vizuri nyumbani. Kwa hiyo ni tamasha ambalo ni la tofauti sana. So tukasema basi kwa sababu hiyo tuweke kiingilio ambacho ni mtu atakuwa kama na support. Unajua ni gharama kubwa sana imetoka, lakini angalau basi kwa sababu ni mara ya kwanza kwenye Injili, watu watusapoti tu kidogo, kiingilio mtu wa kawaida ambaye ni kama mimi 50,000. Unatoa 50,000. Kuna kadi za 50,000 ambazo unatoa 50,000 unapewa kadi yako popote ulipo. Kama uko Tanzania, uko mbali, namaanisha uko mbali na Dar es Salaam, unaweza ukatuma pesa yako, unatumiwa kadi yako kwa njia ya WhatsApp kwa picha. Ukifika Dar unakabidhiwa, tunakuwa pamoja. Kama uko Dar unaweza kuja kuchukua, kwa sababu tuna namba zetu ndazitaja hapa. Wasiliana na sisi, utapewa kadi yako, au unaweza kaja kuchukua nyumbani kwangu. Lakini pia hatujawasahau waimbaji. Kama una mwimbaji unatamani ufike uimbe, natamani sana mnaoanza, mnaopambana kuhakikisha na ninyi Mungu ameiambia dunia kuna watu wengine wapo nyuma. Mungu alimwambia Elia, usilie, usiogope, bado ninao wengine 70 ambao nao hawajamwangukia Mungu wa bahari. Kwa hiyo Mungu anawatambua na huu ndo wakati Mungu wa kutambulisha. Kwa 100,000 tu mwimbaji utakuwa umechangia. Kumbuka hapo patakuwa na media mbalimbali, kina madola hawa sio rahisi, tutakuwa na media, tutakuwa na wageni, ma producer, ma director, wageni kutoka nchi karibu 8. Kwa hiyo karibu sana. Ukitoa 100,000 utaimba kwenye hilo tamasha. Na kazi za waimbaji nafikiri karibu zinaenda kuisha, lakini zile za watu wengi bado kidogo. Karibuni sana. Na nafasi ya VVIP ni 600,000, unatuchangia 600,000. Mtu mmoja, watu wawili 1,000,000. Na hao wa VVIP watalala hapo hapo. Watalala hapo, watalishwa mpaka siku nzima ishe. Kesho yake sasa tarehe 13 ndio mnaweza mkaondoka. VVIP 600,000, wawili 1,000,000. VIP 300,000, wawili 500,000. Karibuni sana. Najua muda ndo kitu chenye thamani zaidi duniani kuliko fedha na kitu chochote. Utakaponipa muda wako nitamwambia Mungu asikuache 2025. Utaanza mwaka kwa ushindi kwa namna ambayo si ya kawaida kuliko miaka mingine. Karibu tuanze na Mungu. Karibu tumalize na Mungu, aanze na sisi 2025. Ndio.
Sawa, tunakwenda kuachia wimbo ambao ni audio, wimbo mkubwa kweli kweli, na wimbo huu bwana umetuambia unaitwa Makosa. Sasa wengi tutafahamu kama mzee Makosa bwana yule alizungumza vitu vingi hivi na hivi, na wewe umeguswa ukaweza kuandika wimbo. Sasa nataka turudi hapa kwenye wimbo, ilikuwaje, ilikuchukua yani nini ulikiwaza wakati unaandaa wimbo, kabla hujaandaa uliwaza nini labda?
Kwanza mimi ni kati ya vijana ambao wana maono makubwa sana, na maono makubwa mno na Injili East Africa. Natamani kufanya vizuri sana Afrika. Natamani kuacha alama, natamani kufanya kitu ambacho kitaiambia dunia kwamba tumepata mtu mwingine. Unajua mnaweza mkaimba, lakini walishaimba wazazi wetu huko nyuma, na ukaimba ni kama mnaimba vile vile tu kama walivyoimba, lakini natamani kufanya kitu ambacho kitafanya watu wajue huyu naye ni mtu mwingine tena, Mungu ametuongezea. Na ili watu wajue huyu naye ni mtu mwingine, lazima ufanye kitu tofauti na walivyofanya wengine. Kwa hiyo nina maono makubwa sana, na ni mtu ambaye nina Nyuma ya pazia pia ninasimamia vitu vingi na mambo ya ofisi na nini. Kwa hiyo mzee Makosa nilipoona interview yake ilinigusa kama kijana. Mimi pia nina roho nyepesi, napokea sana wageni, na roho ya kutoa sana. Kwa hiyo ametufundisha vijana kwamba miaka inaenda, siku hazirudi, tujitahidi kuwa makini kukumbuka kesho yetu pia inatutegemea sisi. Kwa ujumbe wake ulinigusa sana. Kwanza niliumia mno mpaka nikaona sasa mimi ningetamani na mimi nifanye kitu kwa huyu mzee, ndafanyaje? Naona amepewa hela na Diamond, akaja akamsupport, Mungu ambariki. Alionyesha moyo, naye pia nafikiri aliguswa sana. Kwa hiyo na mimi nikaona kwa sehemu yangu nitafanyaje kitu ambacho mzee ataona, kwa sababu najua shida sio kufilisika. Watu wengi sana wamfilisika. Shida ni kuongea ukweli. Mzee ameongea ukweli kabisa. Ya, unaona ameamua kujitoa sadaka kwamba bora niaibike nionekane kituko, lakini watoto wasikosee tena kama mimi nilivyokosea. Kwa na mimi nikaona nitengeneze wimbo ambao utaitwa Mzee Makosa. Kwa hiyo wimbo unaitwa Mzee Makosa, ni wimbo ambao kila utakayesikiliza kuna neno lako Mungu ameweka mle ndani. Ni wimbo wa kawaida kabisa wa jamii, kila mtu unamfaa. Naamini ni wimbo ambao utaishi miaka mingi, lakini asante Mungu kwamba kwa mara ya kwanza anaimbwa mtu akiwepo, maana wengi wanaimbwa wakisha kufa.
Shafariki.
Kwamba alikuwepo mtu fulani, tulikuwa tunakuwa tunasikia nyimbo mbalimbali, lakini hii sasa yupo na anaomba Mungu kwenye video utamuona, Mungu akipenda.
Tutegemee kumuona ndani ya video.
Ndio kabisa. Lakini audio inaruka leo. Imeruka tarehe 29 saa 8 hapo utaiona hewani. Amen. Ndio.
Chochote kile cha kumalizia?
Cha kumalizia, na waomba ndugu zangu, Bwana Yesu ametutuma kwenu. Ninyi ndio lengo la Mungu kuleta waimbaji, kuleta wahubiri. Bila wewe hakuna sisi. Yesu anakupenda sana. Ndio maana ameleta waimbaji tofauti, wahubiri tofauti. Hapa sana fanana anaimba kama fulani. Anajaribu hata kuleta aina ya uimbaji fulani ambao unafanana na fulani ili uamini kwamba yule aliyekuwa anaongea na Mungu kupitia yule ndio huyu Mungu tena anakuja kwa njia nyingine. Anakupenda sana. Njoo basi, maliza mwaka na Mungu, aanze na wewe 2025. Na wapenda sana na wahitaji mno, bado sana. Umri wangu mdogo, kama Yesu hajanichukua tutakuwa na wewe sana mpaka tutazeeka pamoja. Amen.
Okay, hivi mtumishi Anointi, ikitokea mwimbaji wa Bongo Flava anataka kukushirikisha kwenye wimbo wake, ama wewe unaweza ukamshirikisha mwimbaji wa Bongo Flava katika nyimbo yako, ama ukashauriwa na msanii wa Bongo Flava, kwa sababu tunaona katika mitandao Joel Lwaga bana alizungumza kwamba Diamond alimwambia abadilishe namna ya hivi kuimba, akabadilisha na sasa hivi wimbo wake unafanya poa. Ikitokea kwako wewe kushirikishwa na mtu wa kidunia ama wewe kumshirikisha, unaweza ama hii unazungumziaje?
Mungu akitaka kubadilisha maisha yako anatumia njia yoyote, mtu yoyote. Tukumbuke kwamba watu wote ni wa Mungu. Sisi wote tuko chini ya Mungu. Hii habari ya wokovu hii ni sehemu tu, lakini kikubwa tu ni kwamba sisi kama tulivyo Watanzania wote, lakini kuna Waislamu, kuna wanene, kila mtu ana dini, mwingine anaabudu mizimu. Na ikifika kwenye Utanzania sasa hatuna mipaka. Serikali inamtumia mtu yoyote, mlokole, Muislamu, tena. Kwa naye Mungu akitaka kumtumia mtu hatuwezi kuwa na maswali kwa sababu sisi ni wa Mungu. Ikifikia kuwa mtu wa Mungu, maana yake Mungu ana uhalali na anaweza kusema neno lolote. Mungu anamtumia zaidi mtu ambaye sio wa mambo ya Mungu kuliko hao wa Mungu, kwa sababu hao wa Mungu wamezoea, anaweza kaongea kwa uzoefu akadhani ni Mungu. Lakini hawa watu wa kawaida kabisa ambaye hajui mambo ya mafunuo ndio Mungu anawatumia sana ili dunia ishangae pia. Kwa hiyo mimi naamini kwamba inawezekana kabisa mtu ambaye mambo ya Yesu kwake yani mbali, Mungu akamtumia kusema neno ili maisha ya mtu yabadilike. Kwa hiyo maadamu imeleta matokeo na ameona, ila tu isimtoe kwenye reli, kwa sababu kuna msingi Injili. Kama mtu akwambii badilisha, acha kuimba Injili, endelea tu, issue sio muziki.
Okay, kwa hiyo Joel Lwaga kushauriwa na Diamond alikuwa sawa na hawala hajakosea kwa upande wako wewe.
Unajua watu wanaona Diamond, lakini Mungu amemtumia Diamond. Si maisha yake yamebadilika, si wimbo umechange, umefanya vizuri. Kwa hiyo kama ameona matokeo imefanya vizuri, lakini kama wimbo huu au staili hii inamtoa kwenye Injili, hapo ni tatizo. Yeye azingatie tu kwamba msingi ni Injili, na Injili ni nani? Ni Yesu. Kwa hiyo tuimbe mapiano, tuimbe nini, kama Yesu anatajwa Yesu ni Mwokozi, dhambi ni mbaya, jehanamu ipo, mbingu ipo, basi imba tu kwa staili yoyote. Lakini ukitoka hapo sasa umeacha injili.
Okay, na inasemekana kwamba waimbaji wa sasa hivi bwana hawana ushirikiano wale waimbaji wa zamani, ama waimbaji wa zamani hawana ushirikiano kabisa na hawa watoto wao wa sasa hivi, waimbaji wa kizazi hiki kipya. Kwako wewe hili tunalizungumziaje?
Nimeliona na mimi mwanzoni nilikuwa najisikia vibaya sana kwa sababu wazazi wetu wameaminiwa. Unajua kuna ile sasa umeshabikiwa mpaka watu wakakuamini. Wazazi wetu ninyi mmeaminiwa, lakini sisi bado tunaendelea kuaminiwa na watu. Kwa hiyo mtu aliyeaminiwa akisema neno watu wanamuelewa. Ndio maana mna mashabiki wa kufa. Of course na mimi Mungu amenisaidia nimeanza kuwa ka legend legend, miaka 10 sio mchezo. Lakini nafikiri ilikuwa ni mshtuko. Yaani East Africa hawakuwa wanadhani kwamba siku moja wanaweza kazaa. Unaona, kwa hiyo kila kitu kimeenda haraka haraka, wameshangaa kuna kizazi kipya, yani surprise. So hawakujipanga, ndio maana ulikuwa ni mshtuko. Alafu pia wanawaza naweza nikamsifia au nikamuelezea Afrika haribu mbele. Kwa hiyo shida na sisi vijana tuna mambo mengi. Kwa hiyo walikuwa na mshtuko, lakini ukikaa vizuri na Mungu hawana shida. Cha msingi tu hakikisha wako sawa na wewe, usigombane nao basi. Sio lazima kusifia na kupongeza. Kwa nini? Kwani tunaimba kwa ajili ya waimbaji? Tunaimbia watu.
Okay, na unadhani kwamba endapo wanahofia kwamba endapo akimsifia sana kizazi hichi kuna namna kitampita hapo mbele, yani kitakuja kitamwacha mbali kabisa ama iko?
Kupitwa ni lazima, kwa sababu tayari hata yeye miaka tu ameshatupita. Mtu akishatangulia miaka na sisi ni watoto, unajua kitu ambacho watu hawajui. Mungu anaweza kumtumia mtu, lakini kuna target ya miaka na wakati. Kwamba leo tunamuona Rose Muhando na Bahati Bukuku, kina Jennifer Mgendi na waimbaji wengine kina Boni na nini. Wanaweza kaimba sana, wakaimba vizuri, lakini kuna message ambayo hata imbe vipi kulingana na umri wake haiwezi kufanya vizuri kwa watu, hata kama watapokea vizuri. Lakini mimi kama kijana mdogo kabisa kwa umri huu, Mungu akinitumia kuimba message ile ile ambayo mama ameimba au mtu mzima ameimba, ni injili, inapokelewa tofauti kidogo kwa sababu ya umri. Mtu anaona hey, amekemea dhambi, mbona ni mdogo sana? Ndio watu wanashangaa, yani kasharobaro tu na nini kadogo na nini, lakini mtu mzima akikemea dhambi, Yesu anakuja, sasa anaona ni kawaida yao hao watu wazima. Kwa hiyo pia kuna target ya Mungu na wakati na muda wa mtu. Kwa hiyo kwa sababu ya hilo watu wazima waamini kwamba inawezekana, si hakuna kushindana. Hakuna kushindana tu kwamba aliyetangulia hatuwezi kumzidi kwa sababu alishatangulia. Huwezi kuvunja record, hata kama utavunja rekodi zote, lakini kuna rekodi moja hutaivunja ya mama kukuzaa. Sisi tumezaliwa. Hatuwezi kufuta hiyo record kwamba hatukuzaliwa na wao, wametuzaa na wao, hata wang'ang'ane vipi hawawezi kukwepa, ndo wazazi wetu, hatuna wengine. Kwa hiyo walihudumia, wanaendelea kuhudumia, na sisi kwa wakati wetu, kwa target ya miaka kulingana na umri wetu, Mungu anataka tuhudumie watu wa umri wetu. Yes, kwa hiyo hakuna anayemshinda mwingine, ila tu kila mtu kwa wakati wake anafanya kazi ya Mungu. Ndio.
Okay, tunashukuru sana. Utupitishe kidogo hata na kapela. Muhimu sana.
Asante. Mzee Makosa, lele lele. Mzee Makosa alikuwa masikini. Mzee Makosa aliuchukia umasikini. Mzee Makosa, Mzee Makosa. Ingia YouTube utajifunza. Amen.
Nashukuru sana.